Hii ni JL TV. Tupo katika mwendelezo ambao binafsi tulikutana na ndugu yetu Bwana Adamu, tukaongea naye Dr. Adamu akatuambia anatibu, tena anatibu katika vidonda vya tumbo na maradhi mengine, lakini kwa vijana wengi sana wana matatizo na ugonjwa huo, wana vitu vingi vya kuvizungumza, wameshapotea sana. Sasa leo tumeona bora tuje kwanza kutoka kwake yeye na kuja moja kwa moja mpaka kwa mjumbe ambaye yeye ndo mmiliki, yeye ndio mjumbe wa nyumba kumi. Je, kwa huduma hizi anazosema yeye mwenyewe zina ushahidi wowote? Na maana mimi naweza nikamjua, lakini mjumbe akamjua zaidi, ili mradi tufanikishe hilo. Ni mimi hapa Kaburinyo Fanja, ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana. Hapa ndio kwa mjumbe ambaye tunataka tuingie tumuone, je, nini ambacho kinachosemekana na yeye alichotuambia, tumwamini yeye au tuamini watu waliomzunguka? Halafu hapo ndo tutajua kwamba je, tunafanyaje, tutatembea tena kwa watu hadi watu, ili mradi kujua kabisa ni nini kinachofanyika na yeye anachotuambia. Hatutaki ubabaishaji kwenye huduma hizi. Hizi ni huduma za kisuna, halafu watu wengi wanazitia mkono kuzibatirisha, kuziona ni mbaya, lakini leo tuko hapa, hebu tuingie sana kwa mjumbe tuangalie ni nini kinachoendelea. Ni mimi hapa mtangazaji wako Kaburinyo Fanja, nite mkongwe. Hebu njoo kwanza tuangalie. Kama tulivyoongea mwanzo, tupo kwa mjumbe. Mjumbe atatuelezea hali halisi ya kwamba anamjuaje bwana Sheikh Adamu na tiba zake pia. Asalamu alaykum mjumbe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh.
Asante, kheri kabisa.
Kheri, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Samani tumekuja kwa ghafla sana.
Ndio.
Lakini kujaji kwetu sisi kwamba kuna jamaa anaitwa Adam, Sheikh Adam ambaye anatrendi sana kwenye swala zima la mitandao ya kijamii kwamba yeye anatibu vidonda vya tumbo na vitu vingi na vingi na vingi. Lakini kwa sasa hivi jamii nyingi sana imekupa uoga kwamba vidonda vya tumbo vipo, lakini hawana tiba ambayo asili kwamba bwana hii itatutibia. Je, wewe unamzungumziaje Adamu? Ni sahihi anachokizungumza?
Kwanza kwa jina naitwa Saidi Ndege, ni mjumbe shina namba 14 77 hapo Ukonga. Anachosema Adamu ni sahihi kwa sababu nimewashuhudia watu ambao wametibiwa na yeye, lakini na mimi mwenyewe ni shahidi kwa sababu nakumbuka mwezi mtukufu wa Ramadhani takriban kama miezi mitatu minne iliyopita nilikuwa nimepata matatizo ya mguu, nilikuwa siwezi, nilikuwa umeshtuka, kwa hiyo nilikuwa siwezi kuukunja. Kwa hiyo hata kipindi ambacho nafanya ibada ya sala nilikuwa siwezi kukunja kabisa mguu, lakini kwa sababu Adamu tunasali yote, kwa hiyo akaniambia mbona mguu hivyo? Nikamwambia mguu umeshtuka. Lakini siku ya kwanza aliniacha, siku ya pili akatoa vile vile mimi nasali kwenye kiti, siku ya tatu nasali kwenye kiti. Akaniambia hilo ni tatizo, umetumia dawa? Nikamwambia nimetumia dawa za hospitali na nini. Akaniambia sawa, lakini lazima utibu na dawa za kisuni ndio utapona haraka, utakusaidia. Hakunikemea kwenye dawa za hospitali, lakini dawa za kisuni utapona. Kipindi anaona mimi na siku 4, mimi na takriban wiki 2 na matatizo ambayo yamenifika. Kwa hiyo kilichofanyika, akaniambia basi nitakuletea. Nikamwambia sasa nisaidie basi, akasema nitakuletea dawa ni kuchue. Mimi sijui kama anachua, lakini niko naye hapa takriban namjua zaidi ya miaka 8 9. Akaniambia nitakuletea dawa. Akasema, nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo asubuhi wakati tunasali sala alfajiri akawa amekuja na ile dawa. Kwa hiyo baada ya kumaliza kusali akanichua. Baada ya kumaliza kuchua akaniambia na hii dawa nyingine utakuwa unachua ama kama utamwambia mke wako awe anakuchua. Umeelewa eh? Lakini maumivu yatapungua pole pole. Alafu utakuwa unafanya mazoezi, unakaa kwa sababu hiyo ni damu haipiti kwenye mishipa. Kwa hiyo ndio maana inapokuwa haipiti kwenye mishipa unasikia maumivu. Ukichua damu ikipita kwenye mishipa maana yake tayari wewe mzima. Basi nilichukua yale kwa sababu mtu anayeumwa anakuwa muhitaji. Nikaanza kuchua, alivyonichua yeye na nikaanza kuchua kwa mke wangu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nafanya mazoezi naona nakaa tahiyatu. Japo nasikia maumivu. Lakini nakaa tahiyatu, nakaa tahiyatu, nasikia maumivu. Basi nikaa msitini nikaanza kukaa tahiyatu. Baada ya siku 4 tu, siku ya tano nakaa tahiyatu. Lakini nikiwa nakaa tahiyatu nasikia maumivu. Nilivyomueleza Adam nasikia maumivu, akasema sawa. Unakumbuka mwanzo ulikuwa kai kabisa? Nikamwambia mwanzo nilikuwa siwezi kabisa. Akasema sawa, endelea kutumia, baadaye itakaa sawa. Baada ya wiki 2 mimi nakaa nimepona kabisa. Na mpaka sasa hivi hapa nakaa tahiyatu, yani sina maumivu kama sijui kama nilikuwa naumwa. Kwa hiyo ushahidi huo mimi ninao, lakini kuna baadhi ya watu wengine sasa ndio naelezea wanasema mbona yule anatibu mpaka vidonda vya tumbo? Umeona bwana, ni yuko vizuri sana. Kwa hiyo watu sasa wanataka yule bwana, maana yeye mwenyewe mwanzo alikuwa anasaidia tu.
Lakini sasa watu wanataka afanye sasa ile kazi, kwa sababu watu wanaathirika na matatizo. Umeona ya vidonda vya tumbo, wanaathirika na miguu. Umeona mimi nitatoa sana ushahidi kwenye miguu, sijaja nitumia maana mimi sina matatizo ya vidonda vya tumbo. Lakini kwa kweli anasaidia.
Asante mjumbe, ila kuna watu ambao hawana nia na wanasema kabisa dawa za suna zinasumbua sana, sijui watu wanafanyaje, magumashi mengi, lakini kwa Adamu tunaona utofauti. Tunataka tukuambie kabisa kwamba huyu ni mjumbe, ametajia paka shina lake la mtaa wake, lakini sasa hivi tunasikia kabisa kwamba Adamu yeye anatibu vidonda vya tumbo na vitu vingine kabisa kama hivyo. Je, la mwisho nataka kuzungumza nini kwa wahitaji na watu wanaofanyika na juu ya Adamu?
Kwanza mtu anayedharau dawa za suni hajaumwa, lakini atakapoumwa ataambiwa. Mfano mtu ukipata stroke, hospitali hawana dawa za stroke, mtu kumtibu akapona. Utakaa na wale madaktari ambao wanajua watakwambia, hawaruhusiwi kukwambia, lakini baadaye wanakwambia bwana, kama kuna namna dawa za kisuni nini unaweza kwenda kutumia, lakini mgonjwa wako yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ukitumia dawa za kisuni, hata watu ambao wanataka kuparalyze, anarudi katika hali ya kawaida kabisa. Umenielewa eh? Atatembea kama mkono uitako unakuwa una nguvu, kwa sababu dalili za kuparalyze ni ile upande mzima unakuwa hauna nguvu. Unaona? Kwa hiyo pale akitumia zile dawa za kisuna anapona kabisa. Lakini ukiendelea kutumia dawa za hospitali, ndio moja kwa moja unafika mara mkono unakwenda msanga. Kwa hiyo alhamdulillah, umeona bwana, kwa hizi dawa anajitahidi sana sana sana. Kwa hiyo ina maana watu sasa wanataka afanye, umeona bwana, aendelee kuzifanya hii shughuli ili asaidie watu, kwa sababu watu wengi wana matatizo. Na mimi mwenyewe mfano kanisaidia, sikumpa hata 100 huyo Adamu mwenyewe, lakini amenisaidia kwa sababu mimi ni mjumbe na yeye ni mwananchi wangu kwenye shina langu la shina namba 14 mtaa wa Sabasaba Ukonga. Kwa hiyo alinisaidia, na sisi unajua Uislamu tena, umeona bwana, nikampa inshallah nyingi, inshallah bwana asante. Inshallah tu ndo tayari nishamlipa. Lakini ndio hivyo alhamdulillah. Kwa hiyo nimepata watu wanasaidia vidonda vya tumbo na nini. Kwa hiyo alhamdulillah bwana anajitahidi, anajitahidi.
Mjumbe anatuambia kabisa kwamba anajitahidi. Sasa sisi tunamwomba afanye huduma hizi na sisi wahitaji tuendelee kufanya kitu kama hiki. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hii ni nafasi tu moja tumeianzisha, lakini hatutaki kupata kwa mjumbe tu binafsi, tunataka tutembee sehemu nyingi ili tukapata ushahidi huu. Hebu tutoke mjumbe. Tunashukuru sana.
Asante sana, karibuni tena sana.
Asante sana. Hebu tutoke tuangalie wapi tutaanzia na wapi tutaishia. Hivi sasa hivi ni kazi moja tu kuhakiki kwamba je, Adamu anachokifanya ni sahihi, na vile vile kweli mjumbe anachokisema vile ni sahihi. Twende sasa, kuwa na mimi katika kipindi hiki bora kabisa. Hebu twende tukaone.